TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Kwanza mimi niseme tu niwaambie Watanzania wanaweza kumnukuu Kiboko ya Wachawi kwamba alifanya vibaya au kuna mambo yaliyojificha au alikuwa anatafuta kiki. Kiboko ya Wachawi wala hakutafuta kiki, wala sio mtu wa makiki na wala sio mtu wa mitandaoni. Mimi niseme tu kwamba kile kilichotokea kanisani ya kwa Profeti Nabii Kiboko ya Wachawi Pastor Dominic, kile kilichotokea siku ile mimi sitaki nilizungumzie sana, lakini naweza kusema tu kwamba mimi naweza kuongelea kwa sehemu ndogo kwa sababu yule mimi ni my brother, my brother, my good brother, ni ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu. Yes, na nimefanya kazi ya Mungu na yeye hata sasa kuna vitu vingi ananishauri. Nataka tu niseme kwa Watanzania, tukio ambalo lilitokea siku ile, mimi sikumbuki ni lini, lakini na mimi niliona kwenye clip kama ambavyo umeniuliza mtangazaji kwamba wewe unasemaje Prophet Lutumba kufukuzwa kwenye ibada ya Kiboko ya Wachawi, shida ni nini? Mimi siwezi kujua kwamba tatizo lilikuwa ni nini, lakini pia wewe na mimi Mtanzania, si ambao tunafuatilia mitandao, huwezi kujua ni kitu gani ambacho kilipelekea Nabii Kiboko ya Wachawi kumfukuza Prophet Lutumba. Na ndio maana ukijaribu kufuatilia mitandao tena, kuna baadhi pia ya clip ambayo sasa Dominic ambaye ni Nabii Kiboko ya Wachawi aliwaambia waumini au Watanzania ya kwamba yeye kumfukuza pale hana maana mbaya. Na kingine ujue tu kwamba unapokwenda kwenye madhabahu ya mtu inabidi kila anachokifanya na ufanye. Umeelewa ndugu mtangazaji? Hata wewe unaniangalia, unapokwenda kwa mtu ambaye amekuzidi uwezo, kwa sababu aliyekuzidi uwezo amekuzidi mpaka akili, aliyekuzidi fedha amekuzidi mpaka akili. Haijalishi hiyo fedha ameipata kwa namna gani. Kwa hiyo swala la Kiboko ya Wachawi na Prophet Lutumba kufukuzana kwenye madhabahu, niseme tu kwamba wale ni marafiki, wale wanafahamiana, na hivi ninavyoongea wameshamalizana, mambo yameshaisha. Ndugu mtangazaji, yameshaisha. Mimi ngoja kwanza.
Lakini kwa mara ya kwanza
Mimi sasa kwa sehemu yangu niseme ule kweli, siwezi kuanza kumnyoshea Kiboko ya Wachawi kidole kwamba kwa nini umefanya dhambi, umefanya makosa. Mimi kwa sababu sijui ni kwa nini alifanya vile. Kwa sababu mimi sijui na bado niko kwenye dunia hii, sitaki niongee sana. Najua ndugu mtangazaji ulitamani mimi ni mponde Kiboko ya Wachawi, niseme Kiboko ya Wachawi amekosea, au kwa sababu mimi sijui baina yeye na Lutumba siku ile au nyakati zile ilitokea nini. Mimi na wewe hatujui.
Naam, bila
Kiboko ya Wachawi, ngoja kwanza. Kiboko ya Wachawi ni mtumishi wa Mungu, Lutumba ni mtumishi wa Mungu, lakini kila huduma ina mipaka.
ndio.
Huwezi jua mpaka pale Dominic amefika pale, Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi amefika pale, huwezi kujua gharama aliyolipa. Huwezi kingine, namalizia, huwezi kwenda kwenye madhabahu ya mtu ukaleta masiara.
Sawa. Sawa, mimi
Siko hapo kumtetea Dominic, ila nasema ukweli. Madhabahu ya mtu hujui ametesekaje. Hivi kwa mfano kama mimi mtangazaji, mimi hapa nahangaika na huduma yangu hapa Kibamba, nateseka, hakuna mtu anayenisaidia, hakuna mtu anayeniunga mkono. Hivi leo ulete mambo ya kipumbavu kwenye madhabahu yangu, sina kutimua na kutoa ndugu.
sawa, pamoja na yote hayo, pasina kufahamu chochote kile pale, tuje tu katika hali ya kawaida kwenye ibada inapokuwa inaendelea, unapomtoa mtu kwa staili ile katika hali tu ya kibinadamu, kwako wewe imekaje? Au kwa siku ya kwanza kabisa wewe unaona ile clip, ulionaje pale?
Kweli kusema ule kweli, yani kwa muda ule nilipoona klipu tu nilishituka. Nikasema mzee wangu ni kitu gani amekwazwa? Yani moja kwa moja sikutaka kujua kosa alilolifanya nani Prophet Lutumba. Mimi moja kwa moja, kwa sababu Dominic mimi naweza nikasema kwamba amekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Na ninamkubali, ni nabii ametumwa na Mungu na anahudumia watu mbalimbali, maelfu na maelfu na maelfu duniani wanamfuatilia. Mimi kwa haraka haraka nilishtuka. Nikasema, mzee wangu imekuwaje? Imekuwaje mzee wangu amemfukuza Lutumba huyu? Imekuwaje amemfukuza? Yaani pale pale nilitafakari vitu vingi sana, lakini nikapata majibu kwamba mimi pamoja na kuwaza kwamba kwa nini amemtimua pale katikati ya umati wa watu na madhabahuni, mimi sijui. Kwanza nani Kiboko ya Wachawi ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anapenda kazi. Ni mtu ambaye ndani yake kuna kazi kubwa. Nikizungumzia upande wa Mungu, kwanza ni mtu ambaye anapenda watu. Halafu kingine, wale ambao hawamjui Kiboko ya Wachawi, ni mtu ambaye anajitoa. Kiboko ya Wachawi anatoa. Nikisema anatoa, anasaidia watu sana. Yaani mimi niseme tu kwamba hizi kelele ambazo zinaendelea mitandaoni, wanamchafua, wanamsema, mimi niseme tu kwamba duniani hapa ukifanya mabaya watakusema, mazuri watakusema. Sasa kwa Kiboko ya Wachawi ni jambo gani baya ambalo alitenda? Hivi kwa mfano mimi hapa nikianza kuhubiri mafanikio, nisubiri habari ya kwenda mbinguni, wataninyoshea vidole mpaka maaskofu. Ndio, lakini ukumbuke kwamba kuna huduma tano. Unajua iko hivi, nabii ana kazi yake, mchungaji ana kazi yake, mtume ana kazi yake, mwinjilisti ana kazi yake, mwalimu ana kazi yake. Hizi huduma tano Mungu ameziweka kwetu kututofautisha. Mimi siwezi kuhubiri kama mtu mwingine anavyohubiri au anavyofundisha. Hata tu ongea yangu ni tofauti na mtu mwingine. Hata uniweke na watumishi 10, mimi cha kwangu kitaonekana tofauti. Na ndio maana mahubiri ya Kiboko ya Wachawi wanaomchukia wengi, unajua wanaomchukia wengi Kiboko ya Wachawi ni watumishi, sio watu. Wanaomchukia wengi Kiboko ya Wachawi ni watumishi wa Mungu. Na hao watumishi wa Mungu wanaomchukia Kiboko ya Wachawi ni kwa sababu ya wivu. Kiboko ya Wachawi Mungu amemfanikisha, amemuinua. Hakuwa vile. Hakuwa vile. Sasa huu ni muda wake, ni wakati wake wa kuinuka. Sasa kama ni muda wake wa kuinuka, sisi kama manabii kwa nini tusimsupport? Au sisi kama watumishi wa Mungu wachungaji, kwa nini tuseme hakika Mungu anamtumia? Shida hapa Tanzania au hapa ulimwenguni, ukifanikiwa watasema wewe ni Freemason. Kwa mfano mimi hapa nikifanikiwa hapa nikijenga gorofa au nikaendesha V8 au nikanunua Range ya milioni 500, watasema Chandaro anatumia majini, Chandaro ni Freemason. Sasa hivi hawasemi. Unaona ukiingia kwenye mtandao, hata injili zangu, mahubiri yangu, hata nikisema kitu ambacho ni cha giza, mtu hawezi kutoa comment ambayo haieleweki. Kwa sababu gani? Bado sijainuka vile viwango vya juu. Nikishainuka juu kifedha, kimafanikio, utasikia yule sio mtumishi.
Neno la mwisho sasa kumwambia Prophet Lutumba, unamfariji kwa neno gani?
Prophet Lutumba, mimi nachokushauri kwa lile lililotokea kwa Dominic, lakini mimi na sifuatilii sana mitandao, nina muda kidogo, lakini ninaamini wameshamaliza. Lutumba, naamini Lutumba na Dominic wameshamaliza. Na niseme neno moja kwa Lutumba, nimwambie tu kwamba Kiboko ya Wachawi anampenda. Nakwambia ukweli, ndani ukifungua moyo wa Dominic utakuta neno Lutumba liko pale, kwa sababu yule ni mkongo mwenzake. Wale ni ndugu. Wale ni ndugu, wanajuana. Na kwa watu ambao wanafuatilia baada ya ile tukio, ninavyohisi mimi au inavyoonekana, alisharudi Lutumba pale, yuko pale, anaendelea kwenda pale, kwa sababu pale ni kisima cha chemichemi. Unajua kwenye baraka ni watu wengi wanapakimbilia, lakini pia kwenye baraka ndo pia kuna maneno mengi ya kutisha. Neno moja kwa Lutumba, endelea kumng'ang'ania Dominic na usikubali kupotoshwa na mtumishi yoyote akutenganisha na Kiboko ya Wachawi. Kwa sababu gani? Sasa hivi habari ya mjini ni Kiboko ya Wachawi. Sasa hivi habari ya mjini ni Kiboko ya Wachawi. Na hivi navyoongea na wewe Mtanzania, yes, ana mkesha. Ana mkesha ambao utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 12
Leo.
Itakuwa leo sasa, ambao ndio tarehe 12 ya mwezi huu wa 7, atakuwa na mkutano pale. Niseme tu ni mkutano au ni mkesha au ni kongamano la usiku, na ni siku moja tu, manake watu wa Arusha na watu wa karibu na Arusha mnakaribishwa pale. Mimi niseme tu kweli, na waunga mkono manabii kwa sababu mimi mwenyewe ni nabii, na waunga mkono mitume kwa sababu mimi pia ndani yangu kuna utume, na waunga mkono wachungaji na walimu na wainjilisti na wale wasiochukia manabii na mitume, na waunga mkono. Lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu, aidha ni mchungaji, aidha ni mwalimu, ni mwinjilisti, unapingana na roho ya kinabii, umeisha. Kwa sababu hata ukisoma neno la Mungu tumejenga kwenye misingi ya mitume na manabii. Mimi babu yangu aliyenizaa mimi ambaye anaitwa askofu, lakini ndani yake miaka iliyopita alikuwa akiniambia ana huduma ya kinabii. Mungu anaweza kukupa huduma zote tano, lakini kuna huduma kubwa ambayo itaonekana. Sasa kiboko ya wachawi, huu ndo wakati wake. Umeelewa? Kama ambavyo unaona walikuja wakina Gwajima, wakina Kakobe, na watu mbalimbali ambao sijawataja majina yao hapa. Tanzania hapa kuna watumishi ambao mimi naweza nikakutajia hapa. Ni wengi, siwezi kuwamaliza. Wako manabii ambao Mungu anawatumia na wamefanyika baraka kwa watu, na wengine wamejitoa, wametoa mpaka mali zao. Kwa kiboko ya wachawi, baba, endelea kufanya kazi ya Mungu, endelea kusonga mbele. Mimi Prophet Chandaro ninakuunga mkono 100%. Chapa kazi na Mungu wa mbinguni azidi kukuinua. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.